Mkono na mashavu mawili na tumbo, malimbuko ya nafaka, zaka na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe. Kwani Bwana Mungu wako amechagua katika kabila zako zote asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanawe milele.
Amina. Mungu akubariki sana. Tunazungumza habari ya nafasi ya sadaka katika ibada. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sadaka kuna ambao wasiofahamu, lakini wengi wanafahamu. Amen. Kitu ambacho unaweza ukambariki Mungu wako au ukampa mtu mwingine kwa ajili tu ya nia njema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka hizi tunazozitoa kwa watu, kwa Mungu, zina uwezo wa mazingira mawili: kukuletea baraka, lakini pia zina uwezo kukuletea laana. Bwana Yesu apewe sifa. Zinakuja na sura mbili. Haijalishi umembariki mtu wa aina gani, maadamu umeitoa wewe hiyo sadaka ukampa, ina uwezo wa kutengenezea baraka, lakini pia ina uwezo wa kutengenezea laana. Inategemea unaitoaje kwa Mungu. Haleluya. Kwa sababu unapoiachilia inatoka na moyo wako mzima mzima, na kama itakuwa umetoa kwa moyo wa kupenda au kwa kujikinai au kwa sura nyingine unayoielewa wewe, inaweza kuleta laana kuanza na wewe, halafu inarudi nyuma mpaka vizazi vinne. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuiokoa familia yako, lakini una uwezo wa kuiangamiza familia yako. Inategemea unavyomwendea Mungu. Unaweza kuangamiza maisha yako ya ubinti, inategemea unaitoaje kwa Mungu. Ina uwezo wa kuangamiza kijana kama kijana, inategemea unaitoaje kwa Mungu wako. Ina uwezo wa kuangamiza kama mama, ikabeba na familia mpaka na watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Inategemea unaitoaje kwa Bwana. Kama ni baba vile vile, ina uwezo wa kuharibu kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Chako na kuangamiza, na Mungu anaweza ukifutilia mbali kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama ina uwezo kiasi kile, kumbe sio kitu cha kuchukua kama ulivyozoea. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe si kitu cha kuchukua tu mradi umesogea kumbariki Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni swala la kuingia rohoni, ni swala linalohitaji utulivu, ni swala linalohitaji kumsikia Mungu juu ya familia yako. Na wakati mwingine kabla hujaiachilia, basi tizame familia yako vizuri, au tizama hadhi ulio nayo kama binti, kwamba una malengo yapi na Mungu wako. Kama ni kijana, kabla hujaachilia hiyo sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana utakapoiachilia, halafu itakuwa na sura nyingine ambayo itakuwa sio njema, itakuharibu, haitakubakiza salama, kwa sababu inarudi. Tabia ya sadaka unapoiachilia, inapofika inamrudia aliyeitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haibaki pale pale. Sisi tunabariki katika madhabahu ya Bwana, na Bwana tunamshangilia namna hii. Tumembariki, labda tumembarikia mtumishi wa Mungu, lakini katika sadaka ile kuna ugomvi, kuna hasira katikati ya kundi lile linaleta. Mtumishi anasikilia labda ni sadaka yenye maana, kumbe huku ilipofika inarudi, inatizama hili kundi lililoachilia ile sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Halafu inakurudia. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Hebu tunyooke mkono namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari huu ambao ndio kiongozi mkuu kwa ajili ya somo letu, Biblia inasema makuhani wa Lawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli. Watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na urithi wake, wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasogezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono na mashavu mawili na tumbo, malimbuko ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe, kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanawe milele. Haleluya. Ukiangalia ule mstari wa mwisho inasema Bwana amemchagua atumike yeye na wanawe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ile nyumba ya mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, yeye na watoto wake, Bwana Yesu asifiwe, wanafanya kazi kubwa sana. Haleluya. Kwanza huruhusiwi hata kuwanenea mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Unavyoweza kumuona Meliki pale, mtoto wa mtumishi wa Mungu kuhani, inawezekana Zeurina hapa angekuwepo au mtoto wa aina yoyote katika nyumba ya mtumishi wa Mungu, huruhusiwi kumnenea mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wana sehemu yao, wana fungu. Tunafanyaga makosa tena mengi, tunawainukia. Bado ukishindwa kwa kuhani unakwenda kwa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Hujui unajiharibu mwenyewe, halafu unajipoteza kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale Mungu amechagua wanafunga, wanaomba, wanaomboleza, halafu wanapeleka kwa Bwana, na hiyo ndio sehemu yao. Hawana urithi mahala pengine. Tunaweza kusema mfano mwingine. Kwa mfano sisi, nijitolee mimi, tumeajiriwa, si ndio? Katika ile kampuni wanatambua mpaka mke wangu na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe, kwamba huyu bwana ana mtoto anaitwa fulani na mke wake anaitwa fulani. Hawaamini tu kwa majina, wanataka mpaka picha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaipeleka kule, inatambulika ni sehemu kwamba mimi nafanya kazi kwenye kampuni hili, lakini ategemezi wangu ni hawa na hawa na hawa. Na kama kuna idadi kamili ambao wameweka, wakaonekana bado kuna gap linahitaji, tunaweka mpaka na wazazi wetu. Haleluya. Manake tunaamua kuwabeba, au kama sio hao tu basi tunabeba na wengine ambao watakuwa wametambulika kwamba sitaongeza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Katika utumishi wangu katika hilo eneo natumika nao, wakipatwa lolote shirika liko tayari kuwagharamikia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nakwenda nao kama kawaida. Hawa nao makuhani wanakwenda na watoto wao, wanatembea nao hata kama wana familia. Biblia haijasema sisi katika makampuni tuna umri, ukishafikisha labda amejitambua amekuwa mtu mzima, basi kampuni inasema basi huyu kama ni elimu atakuwa amemsomesha, basi tunamuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Basi aendelee kwa sababu ameshakuwa. Lakini Biblia imenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hakuna kustaafu kule. Amen. Hakuna kutaya, hakuna kustaafu. Wanafanya kazi siku zote za maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unavyowatizama usiwatizame kama washirika wenzako. Haleluya. Ni watumishi kama kuhani. Haleluya.
Wanamtumikia Bwana. Kama unaguswa kuwabariki, maana yake unafanya kazi njema katika kundi ambalo Bwana amelitenga kwa ajili yao. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanajiumiza wao. Mbona fulani hana nenefa, mbona fulani yupo tu, mbona fulani. Haleluya. Mimi nakupa pole, na kama ulikuwa hujasoma ukaimaliza Biblia na kuielewa, basi tumia neno linaloitwa hekima. Nyamaza kimya. Haleluya. Kama hujaona sehemu inayosemezana kuhusiana na hawa watu, basi tumia hekima, nyamaza. Bwana apewe sifa. Funga tu kinywa chako, utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwa sababu Biblia inasema msiwe na maneno mengi, maneno yenu yawe machache tena yaliyokolea munyu. Bwana apewe sifa. Lakini utashangaa mtu, oh, huyu amefika hivi, unaongea unaongea, alafu mkanyamaza kimya. Utashangaa Mungu anaanza kushughulika na wewe, kwa sababu maneno yale yakifika yanarudi kwako, kukuharibu, kukuondoa kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Kama ulikuwa katika nafasi fulani ya heshima mbele za Bwana, inaanza kuondoka taratibu bila wewe kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mahali umekosea katika sehemu ya kuhani wa Bwana. Haleluya, haleluya. Pale pale kwenye mstari hapo ambao tunausemea, inasema hivi, oh, kama kuna sadaka, kuna ng'ombe, kuna kondoo, basi wampe. Kuna vitu pale amesema. Amen. Kuna sehemu amesema, kwa mfano ukijaliwa kuchinja, Bwana Yesu apewe sifa, kwako nyumbani, inaweza kana kondoo au ng'ombe, kuna vitu vya kuhani pale. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi, inawezekana Bwana akakupa wewe neema ya kuchinja nyumbani kwako, alafu kwa sababu kuna vitu vya Bwana pale ambavyo vinatakiwa viondoke viende kule, kumbe kule kwa mtumishi wa Mungu, oh, hawakuandaa bado, wanafikiria tutapata wapi mboga. Kumbe wewe Mungu akugusa kule, halafu uchinje baadaye upeleke sijui mkono, sijui ubavu, sijui mambo ya tumbo hayo wakale, halafu wewe unaendelea kula vyote unamaliza, halafu unasikia kwamba utakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Hautakuwa salama kwa sababu umegusa na cha Bwana. Maana umeamua kutembea na Bwana, basi fanye sahihi kwa Bwana, fanye sahihi kwa Bwana. Maana umeamua kutembea na Bwana, maliza na Bwana, anza na Bwana, maliza na Bwana, anza na Bwana, maliza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namna ile utaona neema inakuja juu yako. Nimesema sadaka ina kazi mbili, kuleta baraka au laana. Huwezi jua namna hii unaendelea kukua, kumbe huku unaacha laana baada ya kuondoka wewe. Watoto wako wale wanafutika kwenye uwepo wa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kazi yake inaendelea kufanya kazi, inafuatilia. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu anatupa neema na baraka sana. Nasemea nafasi ya sadaka yako ibadani au katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kumfanyia Bwana, basi ichukue kama nafasi, halafu iweke, halafu utaona mafuta yanakuja kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Yafuatayo ni mambo ambayo nimeyapangilia hapa kama mambo 7 yanayopaswa kujua kuhusu sadaka yako kabla hujaitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kama unaingia kuitoa, basi maana yake unaingia rohoni zaidi, bado unampe Mungu nafasi. Naomba tuyapitie hayo maswala. Jambo la kwanza inasema sadaka inanena mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ina tabia ya kunena mbele za Bwana. Na namna mambo kama haya kabla hujaachilia, basi anza kufikiria kwamba sadaka yangu naenda kuitoa, lakini kina sauti ndani yake itasema tu. Sasa kama itasema vibaya, ni heri ukaiacha kwanza, tengeneza mambo hayo, alafu mbariki Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume Sura ya 10 mstari ule wa kwanza na ule hadi wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10, Biblia inasema, mimi nimeshafika. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimwijilia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya. Huyu mtu anaitwa Kornelio. Kornelio katika Biblia inamtambua huyo ni mheshimiwa katika kikosi fulani na ana heshima zake, lakini amekuwa na sifa ambazo na mimi zinanishangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema yeye na nyumba yake wana tabia ya kumwomba Mungu. Haleluya. Mungu awabariki sana walio na tabia ya kumwomba Mungu katika familia zenu. Haleluya. Na endeleeni hivyo. Kufanya hivyo manake ni kuzuri. Haleluya. Usiache kumwomba Mungu na familia yako. Huyo ni mtumishi na ana heshima zake, lakini alikuwa anapata nafasi ya kumwomba Mungu. Biblia inasema yeye na familia yake wanamuomba Mungu. Hasa kama huyu na heshima na hela alizonazo ni akida, bado anapata neema na nafasi kumwomba Mungu na familia. Jamani, njoni tuombe. Wananyenyekea kwa Bwana na wanafanya ibada. Sasa wewe hata ubalozi hauna, lakini unalala tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata ubalozi au mwenyekiti wa mtaa hauna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unalinga kumwomba Mungu na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Fanyia Mungu ibada. Haleluya. Alikuwa na tabia ya namna ile kwamba amewazoesha na watoto wake, lakini sifa aliyokuwa nayo nyingine, walikuwa na tabia ya kuwapa watu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Anabariki, anabariki. Kumbe wanaingia kwenye maombi baada wanapata nafasi ya kumbariki Mungu. Haleluya. Kwa sababu mtu anayeingia kwenye maombi na kumuomba Mungu amwachi hivi hivi, atamuelekeza na namna ya kumbariki Bwana. Bwana asifiwe. Hivi vitu vinakwendaka sambamba. Haleluya. Walikuwa wakimuomba lakini pia wakitoa sadaka. Tena na sadaka zao zilikuwa za kutoka rohoni. Kwa nini? Kwa sababu zilimfikia Mungu, na Mungu akaamua kuleta malaika. Kama zingekuwa na harufu mbaya na maombi yao mabaya, kama Biblia inavyosema Mungu hasikii wenye dhambi, hawa walikuwa wasafi. Oh, Mungu akaona isiwe vyema kuwaacha hivi hivi. Hawa ni watumishi wangu, wananililia, wananiomba na sadaka wanatoa. Hapana. Akairisha kule mbinguni, akaachiliwa malaika, nenda kwa watu hawa, kasemezane na mkuu wao. Bwana Yesu asifiwe. Akifika akaona maono. Neno Biblia inasema akaona maono, ilikuwa mazingira ya mchana. Kumbe kusema na Mungu haimaanishi tu mpaka umelala umesinzia. Bwana apewe sifa. Si tu kama umelala eti nasubiri Bwana aseme na mimi. Umelala katika usingizi, sijaona maono yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Maadamu usafi mbele za Bwana, hata mchana Bwana analeta maono, hata mchana Bwana anakuletea sauti, hata mchana yeye ni wakati wote anaweza kufanya kazi. Siasubiri mpaka ulale wala usinzie. Nataka nikwambie, ukikaa kwenye ladha za Bwana, haijalishi ni saa 6, haijalishi ni saa 8, haijalishi ni saa za usiku, Bwana akitoa ujumbe analeta saa yoyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo mtumishi akaletewa ujumbe.
Nasema mimi nina shughuli nyingi. Sasa Bwana atasema na mimi saa ngapi? Mara naendesha magari. Bwana kama ana haja na kukuletea ujumbe majira kama hayo, kwa sababu anaiona dakika inayofuata una hatari ya kuondoka, Bwana anasimama na wewe na anakuambia wala subiri mpaka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja anaitwa Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari ule wa 36. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naye alikuwa katika namna ya kumcha Bwana. Mstari wa 36 nasema, Matendo ya Mitume 9:36, tuendelea mpaka mstari ule 36 mpaka 41. Bwana apewe sifa. Na wanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafasiri ya Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakisimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekeza yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi, akampa mkono akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu alikuwa na sifa naye za kipekee. Ni kuhusiana na sadaka. Nafasi ya sadaka. Mtumishi wa Mungu ina nafasi kubwa sana. Na kuna watu wengi mahala pale wameharibika kwa sababu tu ya namna wanavyotoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ungeona kwamba ni tendo la imani na ni tendo la baraka, lakini pia inakwenda na tendo la laana, ungetulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mtu unaambiwa unatembea njiani, kuna shimo mbele yako, simama. Lazima utasimama, utaenda tu udumbukie, vunjike miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtumishi wa Mungu Dorcas alikuwa na kazi, na anasema amejaa matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia alikuwa na kazi, si tu mshonaji. Kuna wanaoshona tu, wanashona, wanashona, ni kweli wanashona, lakini akimaliza kushona ana tabia nyingine mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anashona, anashona, anamaliza, huyo anajikadiria nguo ya huko, anajua mwenyewe anavyoweza kushona. Haleluya. Anavaa, anapasua, mpasua anavyoweza, anapasua kwenye mabega anavyoweza, anashona, mshonaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie yuko mshonaji mwenzako ambaye alileta sifa njema kwa Bwana zaidi ya wewe unavyoshona. Haleluya. Huyu alikuwa anashona vyema, lakini pia amejaa matendo mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kazi yake hiyo kazi, walivyomuita mtumishi wa Mungu, wala hata wa kwanza, Mungu ninaomba mlee mtumishi wako, msamehe kama amekukosea. Mungu naomba msamehe. Wala hata kuhangaika hivyo. Walivyomleta tu mtumishi wa Mungu, wakampeleka moja kwa moja kwenye kazi yake aliyokuwa. Bwana, ndio Dorcas huyu, ndio Dorcas huyu. Oh, akaona huzuni moyoni mtumishi Petro, akawatoa nje wote. Kama ndio hivi kafanya huyu, tokeni nje. Akatolewa nje, akapiga magoti, akamwomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati sadaka inaongea yenyewe. Bwana apewe sifa. Ina sauti. Kwa hili alilofanya huyu, hatuhitaji maombi hapa. Wewe Bwana, angalia kazi aliyofanya. Angalia tu Bwana kazi aliyo.
Wala hawahangaiki na mtu kwamba Bwana msamehe, inawezekana alienda kuiba, inawezekana alifanyaje, lakini anamwambia kazi yako itakupa kibali kwa Bwana. Haleluya. Unayo kazi ambao siku umeondoka wataisonta watu uliowaacha. Bwana, kazi hii angalia, angalia kwa machozi Bwana. Yeye aliifanya kwa furaha, lakini watu wanaionyesha kwa machozi, wanalia, tutapata wapi? Mungu, tutapata wapi mwenye roho ya kujishusha kiasi hiki, mwenye roho ya upole kiasi hiki? Anasikiliza kila mtu, habagui, anatoa kwa moyo, tena si kwa kuifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nitampata wapi? Wanapeleka, wanaambia kazi, angalia aliyofanya Bwana, angalia kazi aliyofanya hapa, angalia panapopendeza, ndio kaondoka Bwana, tunamtaka huyu mtu. Maana Mungu hataki jopo kubwa, tunamtaka huyu mtu, tunamtaka huyu mtu. Unabeba kazi tu, hiyo kazi inakupa heshima, hiyo kazi inakupa kibali kwa Bwana. Hiyo kazi wewe unaiona ni ya kawaida, lakini kwa Bwana iko sauti, kwa sababu unaifanya kwa moyo uliokunjufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hizi kazi zao zilikuwa zinanena, zinaongea. Kuna maandiko mengi tu hapa ambayo tunaweza tukasema haleluya. Hata ukiangalia kipindi cha Habili na Kaini, sadaka zao zinasema, zinaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Zina tabia, ikishafika inarudi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema sana. Hebu angalia mahala ambapo Bwana amekupa wewe. Hata ukisema nikuteki hapa, unamfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tena unaitoa kwa moyo wako wa kupenda kabisa, wala sio kwa kulazimishwa. Utakutana naye siku tunasema huyu bwana akaondoka kaenda kwa Bwana. Oh, kila ambacho kitakuwa kinawalisha wengi ni kazi uliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi imeonekana, kazi imeonekana. Umefanya kwa moyo, si kwa kubembelezwa wala kwa kusukumwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Cha ajabu tunasukumana sana. Haleluya. Tunasukumana sana tunapotaka kuanza mwaka mwingine. Haleluya. Hebu tusisukumane. Hebu angalia eneo lako ambalo Bwana amekupa kufanya kwa uaminifu. Acha maneno, nyamaza kimya. Ewe chapa kazi kwa Bwana. Haleluya. Acha maneno. Oh, nimemwona fulani. Oh, hakuna hata ulichoambulia, na hata akisema Bwana amekulipa nini sasa hapo ni sufuri. Zaidi ya hapo umetengeneza makofi. Haleluya. Haleluya. Tulia kwa Bwana, uwe na maneno machache. Haleluya. Fanye Bwana ibada ya maana. Haleluya. Chakua fungu chema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, toa sadaka yako kwa imani. Haleluya. Haleluya. Waebrania 11 mstari ule wa 4. Waebrania 11 11 Waebrania. Nimeshafika. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba kusoma mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Bwana Yesu apewe sifa. Tutoe sadaka zetu kwa imani. Amen. Tena zilizo bora. Kuna kitu hapa kinanishangaza. Nasema kwa imani Habili alimtolea Bwana, alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kuna dhabihu iliyo bora na kuna dhabihu ambayo ni ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ambazo zinamtaka Mungu ni zile zilizo bora. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sadaka iliyo bora, sadaka yenye maana, sadaka ambayo hata ukitizama wewe inaleta harufu nzuri, inaleta maana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Tena toa kwa imani. Nimembariki Mungu wangu, nimempa Bwana wangu, sijampa mtu mwingine. Nimembariki Bwana kwa tendo hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unapata shida unapotoa sadaka yako alafu unaifuatilia. Kacheki kwa Habili, alipomaliza kutoa aliifuatilia? Hakuifuatilia, lakini majibu yalirudi. Anaambiwa sadaka yako imemgusa Bwana, sadaka yako ni bora, sadaka yako imekuwa ya thamani. Alafu unajua ilifanya kazi gani kule? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ilikuwa ni kutoa, halafu kilicho kizuri umemaliza, kile kingine kinachoendelea ni cha Bwana. Sasa umetoa, sasa mbona umeifanya hivi? Kwa nini wasingeipeleka hapa? Bwana nena leo tena. Bwana atoe na wenyewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya ajabu kabisa. Kama unamjua Bwana anataka atembee na wewe kwa kiwango kikuu chenye thamani, usifuatilie mara unaamini umepeleka mahala sahihi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Toeni kwa imani. Tena angalia kilicho bora, mfano walicho bora cha thamani, kilicho kizuri, mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una shilingi, umetoka nyumbani na shilingi 2000. Bwana Yesu asifiwe. Tena ambayo haina change, amen. Lakini mguso ndani ya moyo wako ni kuitoa hela yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na ili iwe ya maana ya thamani yenye ubora, inatakiwa itoe tu yote. Lakini unapita mahala fulani, unaanza kwanza unaikata ile buku buku inakuwa 2000. Buku tena unakuja unaikata nayo inakuwa 500 500. Unakuja nayo 500, 200 200 na 100. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alafu unashika kwenye mfuko hivi, hela imekuwa nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndani ya moyo kabisa, wakati unataka kumtolea Bwana, Bwana anakuambia leo nibariki shilingi 2000 nzima hiyo. Bwana apewe sifa. Lakini wakati wa mawazo unakuja kwa Bwana, sasa nikinyanyuliwa tena itakuwaje? Swala sio kunyanyuliwa, swala ni kile ambacho unataka ukitoa kinamgusa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiambiwa sasa jamani tuchangie, kuna mafuta, kuna nini, kuna mambo mengine. Sasa ngoja tu mimi ni change tu ili sasa kuna nyingine inaweza kabaki humu nikapitia na soda njiani. Haleluya, wakati narudi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa umeanza nyimbo basi umeleta shilingi tuseme labda unaanza na 500. Pepe imebaki shilingi ngapi? 1500 nzima. Ile na silver silver 200 200 na 100 ikiweko. Bwana apewe sifa. Jamani tuweka kikapu tuchangie umeme kanisani umeisha. Yesu asifiwe. Na wako nyuma kabisa unatoka na viatu cha cha cha. Alafu unafika hapa kwenye ile 1100 ngapi? 500. Kuna 200 200, kumbuka unachukua ile 200. Pembe. Alafu unarudi. Bwana Yesu asifiwe. Tena unaomba na nafasi ya kwenda kukaa. Bwana wakupishe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na kweli wanakupisha, halafu unakaa zako unasubiri. Jamani kwenye hii hesabu tumebakiwa na 100 tu jamani, nani mwenye 100? Unanyanyuka na 100 yako tena ile ambayo ulikuwa umebakiza na yenyewe jamani, tendelee, unarudi. Yesu asifiwe. Hapo umebakiwa shilingi ngapi? 1200. Haleluya. Unasema sasa leo napitia na soda. Ibada imeisha leo, tumembarikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikaa kama dakika 5 hivi tumemaliza ibada, halafu unamtafakari Bwana juu ya sadaka zako, unaziona zimefika kweli? Unaiona wapi hela yako hiyo uliyotoa? Unaiona? Sio, unanielewa? Unaiona hiyo sadaka uliyoibarikia Mungu? Huwezi kuiona. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nakwambia huwezi kuiona kwa sababu Bwana ameanza na wewe kuhangaika na wewe. Shilingi 2000 nzima nzima iliyo bora kuiashiria kwa imani, wewe umekataa. Huwezi kuiona. Huwezi kuiona. Na sasa nikwambie, Kaini si sadaka yake haikuweza kupata kibali, ilirudishwa. Ilirudishwa. Kama haikupata kibali, si wangeirudisha?
Bwana Yesu apewe sifa. Wakabaki na iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna formula hiyo. Haleluya. Imeshafika. Bwana Yesu asifiwe. Ilivyofika imemfuata mwenyewe aliyoitoa. Majibu anayapata mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukajitengenezea kala moto mwenyewe, sio mtumishi wa Bwana wala mtu mwingine, kwamba mbona mimi nambariki Bwana lakini sioni baraka. Angalia kubariki kwako unavyoachilia kwa Bwana, kumbe kuko tofauti. Ingia rohoni, badilika. Bwana apewe sifa. Badilika, badilika. Baraka zipo kwa Bwana, na mtu akikushuhudia hapa baraka zipo, zipo. Haleluya. Hujakaa tu vizuri, kaa vizuri. Zipo, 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 zipo. Wapigie Bwana makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, kwa sababu zipo. Unaweza ukaona 2000 yako ilivyofanya kazi, wala hata ungebaki nayo ukarudi nayo nyumbani, tofauti ilivyokutengenezea laana. Tena Mungu anakuonea huruma kweli, kwamba huyu hajui tu, bora angebaki na 200 hako na hako ka shilingi 2000 nzima nzima, akaondoka nako akala, halafu ikahesabika hujatoa kabisa siku hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Chukua kizuri, bariki Bwana Yesu. Amen. Utamuona Bwana kwa imani. Haleluya. Na ikishafika umemaliza kazi yako. Usianza kusema oh, nimeenda sehemu fulani, nimekutana nayo njiani, natembea, sijui ni kweli na na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ambayo yanakosa utulivu. Uwe na utulivu. Amen. Ufunge kinywa chako, maneno yako yawe machache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utoe sadaka yako na bado Mungu alivyoipokea akarudisha majibu, na bado unaendelea kuongeza na maneno. Na sisi tunajua kwamba ukishatoa basi wakati unatoa isemee sadaka, si ndio? Sasa umeshamaliza kutoa na bado na maneno unaongea, utabaki salama? Huwezi kubaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na hali ya utulivu. Kama umeamua kumfuata Bwana, basi fuata anachokuelekeza. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Namba 3, usitoe kwa manunguniko au kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe kwa manunguniko au kujisifu. Kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Haleluya. Haleluya. Mimi nimekwisha kufika, sijui wewe. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Maandiko nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Haleluya. Haleluya. Mungu anampenda mtu yupi? Anayetoa kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa manunguniko. Kuna watu nimewaacha. Ni kitabu wa Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Haleluya. Haleluya. Mungu anampenda anayeachilia kwa moyo uliofunguka. Saa zingine tunasema moyo ulio wazi, ambao haujaficha, moyo ambao umempa Mungu kwa kumaanisha, si kwa sababu fulani kasimama kutoa na yeye ndio kasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana, ila moyo wake umempa kumbariki Bwana tena kwa amani, tena bila manunguniko, bila maneno. Sadaka nyingi zimezuiwa wala hazileti mabadiliko ndani ya yule anayetoa kwa sababu ya maneno mengi na manunguniko. Mtumishi wa Mungu, tuna changizo, naomba tuchangie basi, hata tumependelea, lakini Bwana akikujalia zaidi, basi unaweza kufanya zaidi. Tupe 20,000.
Sawa, nitakupa. Ni lini? Baada ya wiki moja. Basi nikumbushe baada ya siku 3. Amina. Haya, unaenda siku 3. Mtumishi, tayari ndio umefika. Kwa hiyo asijafanikiwa, endelea kuniombea. Amina. Lakini alikubali, amen. Bwana angesema jamani, hiyo niko mbali sana, nitaweza kutoa shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wangu nitambariki Mungu, na kama nikifanikiwa zaidi nitafanya. Haleluya. Ni kama hekima fulani umetengeneza, amen. Lakini unaendelea kumwambia tu basi endelea tu kunikumbusha, kunikumbusha mpaka siku inafika. Sasa mtumishi, na sasa tulikuwa tumeshaipigia mahesabu, 20,000 ikija inaziba hapa, mambo yanasonga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye umekuja kukwama kabisa. Huyu naye ananifuatafuata tu. Basi mtumishi, yani sijafanikiwa, sina. Basi hebu chukua tu basi hata 5,000 hiyo, chukua hii hapa 5,000. Sijafanikiwa, chukua tu basi hata 5,000 hiyo, chukua. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaweza kupata picha? Anasema hata 5,000 chukua tu, lakini lengo lake sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo mkunjufu ni ile ambayo unaipokea kwanza ile taarifa, alafu unapoipokea unaona kama ni jambo jema la kumbariki Mungu, alafu unasikiliza ndani ya roho yako, je, kweli niweze kuachilia hicho au ama nasikia uhuru kuachilia shilingi 10,000? Mtumishi wa Mungu, hichi hapa shilingi 10,000 ndio nimefanikiwa, umepanga vyema. Lakini unaendelea tu kumwambia endelea kuja, endelea kuja, alafu mwisho wa siku unasema chukua tu basi hata hii 5,000. Kama Mungu yani kakulazimisha, ana shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Ana taabu mno, amekosa mwingine wa kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka za namna ile unatoa na kuiachilia, huwezi kujua, ila inaposhuka inarudi ikisema hata tu hiyo 5,000 yako basi, na Mungu anakurudishia tena kwa adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umeitolea ukiwa na manunguniko, hujabarikiwa kuambiwa mchango, umejisikia kama vile wamekufuata. Maadamu huu hai ndio maana umefuatwa. Usingekuwa haupo usingefuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wengine tu, mimi Bwana natoa kwa sababu sio ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nazo sio nzuri. Haleluya. Unataka kujisifu na kujionyesha kwamba wewe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shuka, nyenyekea, utaona uweza na nguvu ya Mungu inaendelea kuja juu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zingine tu unakaa humo humo kwa ambao hawana, basi unawafunika kwa neema ya ajabu na kwa hekima ya namna fulani. Amen. Ila usinyanyue maneno mengine kwa sababu yanasafiri na sadaka yako hiyo. Haleluya. Yakisafiri yanafika na kurudi, itaharibu familia yako, watoto wako na yale uliyoyategemea kuja kwa makubwa mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mbele za Bwana, Biblia inasema kaa kimya. Kaa kimya. Kaa kimya, tafuta uwepo, tafuta nafasi. Kama ni tendo la baraka, kaa kimya. Usiendelee kunyanyua sana. Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Biblia inasema mimi ni Mungu, yuko. Wewe ni mtu wa kawaida tu. Haleluya. Tumepewa tu nafasi na neema hiyo, ipite kwako, alafu Mungu aone nafasi na unaweza kuachilia kwa kiwango kipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa, wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa wingi sana. Jambo lingine nasema usiwe na neno na mtu. Haleluya. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 na 25. Haleluya. Mathayo, usiwe na neno na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 hadi 25. Biblia inasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi Wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki aje asije akakupeleka kwa kazi, na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna jambo la ajabu sana hapa. Haleluya. Haleluya. Unajua ndani ya moyo wako mmehitilafiana na mtu au na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotangulia sio sadaka. Haleluya. Kinachotangulia sio sadaka yako. Hata kama umetoa ni milioni, haitangulii sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachotangulia ni mapatano kwanza. Haleluya. Patana naye huyo mtu kwanza. Weka usawa. Huo mzani ukae vizuri, halafu usikie ndani ya moyo wako kwenda kumbariki Mungu, kwa sababu sadaka ni tendo la imani na inaashiria shukrani yako kwa Mungu. Sasa nasema Mungu yupi kama umekosana na huyu? Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu ni nani? Wewe ukishindana na huyu, basi mimi usiyeniona huniwezi kabisa. Haleluya. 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 Mimi ambaye hata hujawahi kuniona nikoje, unasemaje una upendo? Hauna kabisa. Kwanza inataka kujua kama unaleta sadaka kuhusiana na mimi Mungu, rudi kwanza kapatane na huyo mtu, alafu leta sadaka kwangu, sasa nitaipokea, kwa maana ya kwamba ni kweli wewe unanipenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hayo makosa umeyafanya mara ngapi? Sasa unaweza ukaangalia sadaka yako iko wapi? Ile uliyotoa milioni, uliyotoa 500,000, uliotoa 100,000, uliotoa 20,000 iko wapi? Kama ulitoa katika mazingira yale, haleluya, sauti ya Bwana itakusemesha na utajua iko wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachotaka kwanza ni toba. Wewe kamwangalie Sauli, yeye alitanguliza sadaka. Biblia inasema hapana, mimi sitangulie sadaka, ninachotaka kwanza ni toba. Kisha achilia toba, lete sadaka yako sasa, nami niko tayari kupokea. Haleluya. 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 Tunapomwimbia Bwana, haleluya, tunapomsifu Bwana, haleluya, tunatoa sadaka yetu ya sifa. Na umesikia Mungu anaandaliwa katika sifa, ni sadaka ile. Haleluya. Oh, kumbe tunakuja sasa kumsifu Bwana, hatujapatana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine jana walikuwa na masuruari, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, wanakata mitaa, wanakwenda, wameenda, wamekutana na mtumishi, wamefunika macho, hao wameishia. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wameshona magauni yao, mipasuo hiyo si ndio sherehe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mifumo tu ambayo ni mitindo wameweka. Haleluya. Lakini ni vya ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wengine wameshona magauni, wameshona na nguo. Jamani, vitambaa. Ndio maana kule dukani wanaachilia mita yote. Bwana Yesu asifiwe. Mita nzima, kama ukitaka mita mbili wanakupa zote ili zikakuenee. Lakini ukija wewe unazipunguza, halafu mwili unauacha wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata kama wewe unatosha mita 3, si uchukue mita 3, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unalazimisha mita 1 kweli. Haleluya. Na hapo unataka ulivae siku ya kwenda kumwabudu Bwana au hata tu mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kwanza umekorofishana na Mungu wako huko, alafu ndio unataka uje utoe sadaka ya kuabudu na kusifu. Bwana haipokee. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Au umevurugana na watu huko, umejiuza, umechaka, umetoka, wewe ndio mtumishi. Haleluya. Alafu ndio unakuja, jamani, ndio tunataka tumsifu Bwana. Haleluya. Sasa tumsifu Bwana, kila mwenye kitambaa achukue alicho nacho tumpungie Bwana. Unahangaika wewe. Alafu tunampa Mungu nini? Sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hali ukijua moyoni mwako inakwambia ile pikipiki iliyokuijia nyumbani huioni, ikakata kona na ukataka kugongwa na mtu, oh, mkapona, ukasema asante Yesu, huku naelekea, ukaenda. Leo kweli unakuja kuabudu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Naanza kukuimbia yenyewe tu pikipiki. Inakuimbia, inakufuatilia mpaka ulipofungua mlango vipi humo humo kajifungia. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka sadaka imguse Bwana. Ipi? Ipi? Kama unataka kwenda kwa Bwana, kaa kimya. Fikiria kwanza. Jamani, siko sawa, msinipange, niacheni. Oh, nataka kupatana na Mungu wangu kwanza. Hii sadaka nayoitoa itanirudia, itaniharibu, itaniangamiza, sitakuwa salama. Acha unasemaje? Kujihamareja, kunafanyaje? Kujihamareja. Yaani unaona basi unajikaza kisabuni tu, watanionaje? Watajionaje? Mungu ndiye anayekuona wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye anayekuona. Hawa wameshakuona, watu njiani wamekuona, ndege zimekuona zikiruka na kwenda na kule, wamekuona wengi. Leo uje hapo useme watanionaje? Bwana Yesu apewe sifa. Si ni kitu kama cha kitoto hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tunazungumzia nafasi ya sadaka katika ibada. Haleluya. Haleluya. Pale hakuna sadaka wala ibada. Hiyo ni ibada unaifanya ni ya kishetani. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu geuka. Unapotaka kuanza mwaka huu mwingine, badilika tu, change your mind. Uanze tu vizuri. Fanyie Mungu naye utakutana naye. Yeye yupo kila mahali. Uwepo nyumbani, yeye yupo anakufuatilia. Wewe mahala wapi yupo. Oh, kama unataka kwa bwana hii nifanye nipendeze vizuri mita 3, basi shona mita 3, funika hayo mabega yako. Watu hawana shida na mabega yako. Watu wana shida na Mungu. Haleluya. Haleluya. Pia mitindo mimi naishangaa, naiona tu inapita inaondoka. Aka mtu mabega yake kionekane, hata kilichobana ndani kionekane nje, huko kwenye ibada ya Bwana. Change, change, badilisha, badilisha mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kinachokuchelewesha kutokupokea kwako. Umeshindwa kupokea kwa sababu unamfanyia Mungu ukiwa tayari una vita naye. Yaani baada ya kuwa na vita na shetani, wewe unaanza kuwa na vita na Mungu. Haleluya. Achilia hiyo vita ifanyike katika ulimwengu wa roho na shetani, si tena vita wewe na Mungu. Bwana watumishi mnakosea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita iache iendelee huko, lakini wewe ni kupambana na Bwana. Haleluya. Kufunga na kuomba, kunyenyekea, kupata uwepo, kupata nguvu, upate nini, umbariki Bwana, utoe sadaka kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Utamuona Bwana. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kipengele kingine kinasema kila aina ya sadaka kuna baraka zake. Haleluya. Au ahadi za Mungu kukubariki. Kila aina ya sadaka kuna baraka zake. Bwana Yesu apewe sifa. Na inazungumzia nafasi ya sadaka katika ibada. Haleluya. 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 Amina. Ubarikiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari ule wa 8 hadi wa 11, unaweza ukasoma mwenyewe. Amen. Inazungumzia habari ya zaka. Amen. Haleluya. Imesema kila aina ya sadaka kuna baraka zake, tena zimesheheni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tumtolee Mungu zaka, tena zaka kamili. Mimi nikawa nafikiria, Bwana Yesu apewe sifa, kwenye ufahamu wangu, katika fikra yangu ndogo, nikaichukua hii kanisa yetu, Bwana Yesu apewe sifa, afu nikaona na washirika tuliomo, Bwana Yesu asifiwe, kwa kadiri ya jinsi Mungu kabisa alivyotubariki kwa moyo wa kupenda kabisa na kumaanisha, Bwana Yesu apewe sifa, katika sehemu ya zaka, Bwana Yesu sifa, fulani amejaliwa labda kama anapata mapato yake 500,000, kuna shilingi 50,000, Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine ana milioni, Bwana Yesu apewe sifa, kuna laki pale. Kuna mwingine ana milioni 3, 4, kuna 300,000 pale. Kuna mwingine mfanyabiashara, yeye anaweza kupata hata milioni 10, Kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani halafu sasa hiyo sadaka tunamletea Mungu. Haleluya. Haleluya. Sina haja kusoma hilo andiko, tunalifahamu. Tunailetea sasa madhabahu ya Bwana ile sadaka. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kwa kumaanisha zile sadaka utaona mafuta ndani ya mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tena yanaongezeka zaidi. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu wote tumetoa kwa uaminifu. Mwenye milioni 5, mwenye milioni 2, mwenye milioni 1. Unaona kama mwisho wa mwezi mtumishi wa Mungu lazima kuna mabadiliko unayaona mwenyewe kabla hata mwendea hivi. Haleluya. Haleluya. Lakini hatuwezi kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta wanakwenda wachache. Haleluya. Na kama wanavyosema unakuta wenye shilingi 2000 kama 200, wenye shilingi 50,000 ndio kai shilingi 5,000. Oh, ndio hivyo kinadunduliwa ukishangalia mwisho wa mwezi. Ha, mtumishi wa Mungu hata ungekulipwa wewe vile. Sasa hiyo sadaka tunayosema inafanya kazi yeye pamoja na watoto wake. Hebu ifikirie. Ingia rohoni. Halafu uone ile sadaka ya zaka inaenda kufanya kazi kwa mtumishi wa Bwana na watoto wake, hawezi kuacha. Ni kama mimi ninavyolipa, wananipigia hesabu mpaka watoto wangu. Wanaweza pia sifa. Mimi nikilipwa hivi, labda kama nifanye uhuni, oh bwana nimelipwa nusu, kumbe nimelipwa kamili, ni uhuni. Bwana Yesu asifiwe. Na siwezi kufanya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima useme kweli. Sasa alichokipokea ndo hicho. Aanze kuwakatia, yupo Meriki, yupo fulani, yupo nani, chukua wanangu, ndo hiki tumepata. Wanajikuta kameisha. Haleluya. Sifiwe. Unaona watumishi wa Mungu wanapopata kazi shida, namna ya kwenda katika kazi ya Mungu wanapata taabu sana. Lakini sasa sisi tunakaa navyo. Taka, taka, taka unakaa nayo. Alafu unasikia amani rohoni. Unasikia kuabudu. Unasikia kupokea kitu. Taka kile ambacho Mungu kakupa. Yeye anachotaka. Anasema hivi, haya zimeletwa 10 pa. Hapa anakuambia mimi nataka kimoja tu. Au rafiki yako basi kakupa 10. Hapa akakwambia bana hivi vitu 10 uko na mpango navyo. Mimi nipe kitu. Unamnyima rafiki yako na kakuletea. Bwana apewe sifa. Kakuletea 10. Alafu anataka hiki kitu. Lazima utampa. Lakini sasa kama utampa rafiki yako amekupa 10, kwa Mungu inashindikanaje? Eti watu Mungu. Inashindikanaje? Na tunapata tabu sana kwenye hilo eneo. Inashindikanaje? Kakupa. Basi tuone kama rafiki yako Mungu, kama rafiki yako karuhusu mshahara wa milioni 5. Jamani, 500,000 tu anataka, basi zingine milioni 4.5 baki nazo, uendelee kunemeka kula raha ya nchi na mema, lakini inakuwa shida. Iko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Sio rafiki yako Mungu, sio rafiki yako. Unatudanganya kwenye ulimwengu wa roho, unatudanganya. Sio rafiki yako. Angekuwa rafiki yako na akasema kamoja tu, ungetoa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema kila sadaka ina baraka zake, na hapa baraka yake ni kufunguka milango na kuona baada ya kutoa sadaka na vingine dhabihu, basi anasema milango itafunguka na kuzimwagia nini na kumwagiwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mlango unafunguliwa kwanza na zaka. Ukishafunguka basi zile sasa sadaka za hiari, zile dhabihu zile zinakwenda kumwaga. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, umetoa sasa, si ndio? Umetoa ile zaka, mlango uko wazi, unasubiri sasa zile dhabihu zako za kutoka rohoni, nafasi ya kwako. Baada ya kupewa zile 10 ukampa ile moja, Sasa anasubiri sasa hizi 9 uone sasa na wewe Mungu unampenda kiasi gani. Aliyekupa. Bwana apewe sifa. Nazo 9 utatoa kiasi gani? Sasa anasema kadiri utakavyotoa, mlango umefunguka kweli, ndivyo na Mungu anakubariki hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Apandaye katika haba anapanda, anavuna haba hivyo hivyo. Mlango umeufungua kwa zaka, uko wazi sasa unataka upokee, uachilie sadaka iliyonona, unazuia, utapokea hivyo hivyo kilichodumaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho hicho kinakwenda mpaka kwa watoto, kinatembea, kinasafiri, kinakutana na watoto, kinawasemesha. Oh, kama nao wataendelea kupokea kwa sababu wewe ndio kichwa pale, na Mungu akufungulia milango ya kupata nini? Fedha pamoja na hivyo vitu. Bwana anapitisha hapo kwako. Sasa uwe na hakika atapitisha baraka, lakini iko na laana inaweza kupita hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Cheki vizuri kwenye maeneo hayo. Cheki vizuri kwenye maeneo hayo. Ni nafasi ya sadaka katika ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mgumu sana kuachilia. Usiwe mgumu. Pamoja tu. Mfanye Yesu kuwa rafiki. Mfanye Yesu kuwa rafiki yako. Ndiye Mungu. Na kama atakuwa rafiki yako, basi alichokuomba ako kamoja mpe. Usikang'ang'anie. Uking'ang'ania basi sio rafiki yako. Huwezi kumsaidia kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na mbaya sasa nyingine ukiendelea kubaki nayo, maana yake unaendelea kujiua. Jana nasema hivi, nimekupa hiki hapa, mimi nikaomba kamoja. Ila kumbuka usipokapata kamoja, usiponipata kamoja, laana inakuja. Kwa nini? Si nimetoa mimi, kwani ni cha kwako? Ni cha kwangu. Nimetoa mimi, ndio nimekupa wewe. Sasa hicho kimoja mbona unakikatalia? Ni la kwako, au ni kunyang'anya vyote? Tunasikia kunyang'anywa vyote sasa. Haleluya. Haleluya. Mtu alikuwa na kitu vinaondoka. Ni kwa nini? Ni kuvuruga utaratibu wa kumtolea Mungu. Ni kuvuruga tu namna ya kuendea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hapo tu, wala sio pengine. Haleluya. Haleluya. Lakini pia watu wanatoa wakiwa katika hali ya dhambi. Haleluya. Dhambi kabisa, totally dhambi kabisa. Yaani ni hivi, wewe hapana. Kwa sababu Mungu hawarudishi, basi wanatoa na hawezi kuelewa. Basi uelewe, ukitoa hiyo sadaka yako inarudi kwako. Inarudi hela, inarudi nini? Utakiona kitakachorudi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Usitoe sadaka yako kwenye madhabahu ya Mungu mwingine. Haleluya. Ni kipengele kingine Kutoka 22 mstari ule wa 20. Haleluya. Usitoe sadaka yako kwenye madhabahu ya Mungu mwingine. 22 nimeshakuja kufika mstari ule wa 20. Biblia inasema mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Yako maandiko mengi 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 kuhusiana na utoaji wa sadaka kwenye madhabahu. Haleluya. Kuna watu wanatoa sadaka kwenye miungu. Wapo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo. Wapo. Wanatoa. Na ukitaka kuamini, angalia kuna mwisho wa mwaka kuna watu wanakwenda makwao na wanasema tumeokoka, Bwana Yesu apewe sifa, na anakwenda kutoa sadaka. Tena anaambiwa awamu hii tunatoa 200,000 ili ifanyike sherehe kubwa. Haleluya. Tunatoa 200,000, jipange kuja nyumbani. Bwana apewe sifa. Na inafanyika hivyo, na watu wanatoa na wanaenda, huwezi kuwazuia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ana wivu, na wivu wake tumesikia hapa. Anasema, kama hujasikia vizuri, anasema mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa. Lakini Mungu si wapo hawa watu wanaendelea kuwepo. Lakini yeye hapa anasema hakigundulika hawa watu wapo, Wanaotoa sadaka kwenye miungu waangamizwe kabisa, wasiwepo, wasiwe na tabia hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kufa na wafe, tena watapigwa na watapotea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatoa hiyo sadaka kwenye miungu, unaangamizwa kabisa. Kwa njia ipi? Kiroho chako kinakufa, huwezi kuendelea vizuri, utachanganya tu mambo, utaendelea katikati hapa, lakini utaharibu tu. Bwana apewe sifa. Tunajua ni wewe katika mwili huu, lakini katika ulimwengu wa roho sio wewe. Kwa nini? Sadaka yako inashiriki ibada zingine ambazo sio za Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lazima uwe makini kile anachokifanya ambacho Mungu anakupa kutoa. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la mwisho, toa sadaka yako kwa taratibu za kibiblia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa taratibu za kibiblia vizuri kabisa, na vile imetuelekeza namna ya kutoa kwa maelezo yote ya sadaka ambayo wewe unaweza kuiwa kutoa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza utaenda mpaka ule wa 7. Haleluya. Takutana hapo Mungu walivyokutana na watumishi wake wakimbariki Mungu. Haleluya. Na tumeona wakimbarikia Bwana kwa sadaka. Amen. Haleluya. Zilizo nzuri, sio zilizochoka, sio zilizochakaa. Amen. Haleluya. Utasoma mwenyewe na Mungu atakubariki sana. Bwana apewe sifa.